Daniel Kariuki, KTN, katika kaunti ya Homa Bay.
Naam, tusalie katika masuala ya ugatuzi. Wakati wajumbe wa kongamano la ugatuzi lililokamilika katika kaunti ya Homa Bay walipokuwa wakiangazia hatma ya Kenya, kulikuwapo na banda moja linalowavutia wengi likiwachukua katika safari ya kumbukumbu ya historia ya ugatuzi. Ofisi ya baraza la mawaziri iliweka pamoja vivutio vya kihistoria ikiwemo vitabu vitakatifu vilivyotumika katika uapisho wa marais waliotangulia hadi kalamu iliyotumika kuweka sahihi katiba ya mwaka 2010 kuwa sheria. Mwandishi wetu Bramwell Bwire anatuletea taarifa hii.
Miongoni mwa mahema mengi yaliyokuwepo, banda moja lilivutia wakazi waliofika kujionea maonyesho, banda la ofisi ya baraza la mawaziri. Hili halikuwa tu maonyesho ya vitu vya zamani, bali safari kupitia matukio makuu ya Kenya. Katika maonyesho ya kifahari ilikuwepo Biblia halisi iliyotumika katika kuapishwa kwa marais wa Kenya na mawaziri wa baraza la mawaziri tangu uhuru, kila kiongozi akiapishwa kulingana na imani yake. Kuanzia Biblia za Kikatoliki na Kianglikana hadi Quran takatifu, vitu hivi havikuwa tu vyombo vya sheria, bali viapo binafsi vya utumishi wa kweli kwa taifa.
We are showcasing about Kenyan history. We are also showcasing about our 1963 history, which surprisingly has what we would call Kenya Independence Order in Council 1963. This is the order that was issued by Her Majesty the Queen declaring Kenya independent.
Karibu nayo ilikuwa kalamu ya kihistoria iliyoshikwa na hayati Rais Mwai Kibaki. Ni kwa kalamu hii aliyoitumia kuweka sahihi katiba mpya ya Kenya ya mwaka 2010, akifungua enzi mpya ya uongozi na ugatuzi.
206.
Lakini si vitu hivi tu vya kihistoria vinavyoelezea hadithi ya Kenya. Ukuta wa banda hili ulipambwa na karatasi za maagizo kama sura za shajara ya taifa, kuanzia agizo lililotangaza uhuru wa Kenya mwaka 1963 hadi lile lilomfanya rasmi Daniel Arap Moi kuwa rais. Kila nyaraka hizi zilikuwa na uzito wake wa kipekee. Hizi ni nyakati muhimu zilizogeuza mkondo wa historia ya taifa.
This history is important because when we talk about Kenya being a British colony, you cannot believe it. But when you see the order, the Kenya Independence Order of 1963, then you believe Kenya truly was a colony. When you see the 1963 Constitution, then you really believe that in 1963 we had a constitution. When you look at the pen that was used by His Excellency President Mwai Kibaki to sign the 2010 Constitution into law, then you believe that truly the Constitution was truly promulgated that time.
Kuanzia vitabu hivi vitakatifu hadi kalamu za marais na kurasa zilizogeuzwa kwa historia, banda hili lilikuwa ukumbusho wa kweli kwamba historia sio mahali pa kukaa, bali ni mahali pa kujifunza. Bramwell Bwire, KTN, Homa Bay.